Yes, bwana, mambo vipi? Tuko na mkali ABIKUBANGA, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumza zile facts kama vile mwenyewe ambavyo anajiita msemaji huru, na mara kadhaa amekuwa ni mstari wa mbele katika majeshi yale ambayo amekuwa nayo Harmonize since day one. Yani jamaa amekuwa akinyosha ile love, mimi namuitaga shabiki namba moja katika ile msafara wa Konde Gang pale na vitu kama hivyo. Bwana, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Fresh mzee wangu, shwari kabisa
Mambo yanaenda? Karibu sana Bongo Trending.
pamoja. Bwana, ile haya bwana, baadaye ile idea ilikujaje ama ilikuja tu automatically?
Ile idea ni vibe tu mzee, imekuja tu automatically. Unajua kutengeneza kitu kama kile ni kazi sana. Kwa hiyo kwenye maongezi unajikuta umepiga ya kwanza alafu imekubali watu, haya bana baadaye, haya bana, hivi imeenda hii. Kwa hiyo unakuja unakaa mule mule, haya.
Yeah. Okay, mara kadhaa umekuwa ukizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Harmonize na umeonekana ni shabiki kweli kweli ambaye hukuwahi kumtupa, lakini mara nyingi unazungumza positively na mara chache pale ambapo anapokuwa anakosea basi huwaga unazungumza, yani haujawahi kujivunga, lakini akipatia basi unakuwa unampa maua yake. Kipi hasa kilikuvuta ukaamua uende kwa Harmonize? Kwa sababu alionekana kama msanii ambaye mara baada ya kutoka WCB labda ni kama vile angepotea, lakini wewe haukusita hilo, ukaonekana kumsupport na mpaka leo hii matunda tunayaona. Kipi kilikuvuta hasa?
Kwa Harmonize nilishamuona ni msanii fulani ambaye ana future. Ya, tukia yuko kule WCB ambako ametoka mara ya kwanza, unaona hata style ya ngoma zake ambavyo anaziandika namna gani, unaona kabisa huyu ni msanii ambaye ana future, atakuja kutusaidia Tanzania, atakuja kutangaza muziki wetu Tanzania. Ndio maana kama udogo ni msupport. Unajua watu wengine wanaimba, lakini umwangalie mtu melody zake jinsi anavyoimba, unaona huyu afocus mbali, muziki wake bado uko hapa hapa nyumbani. Lakini kuna mtu anaimba, tunavyomwona huyu anaimba, huyu anatakiwa supportiwe. Ya, huyu muziki wake unaweza ukafika mbali. Ndio kitu ambacho mimi nilikigundua kwa Harmonize. Baada ya kumuona vile anapiga piga namna gani yale mawe yake ya kwanza, yale mabado sio nini. Jamaa mbona sio poa? Kuna dude moja alifanya DM Chiki, sio DM Chiki alifanyaga na Sarkodie nini. Nikaona la, hizi sio level za bongo kabisa mzee.
Hii kubwa hii.
Hii kubwa sana, huyu jamaa anaweza akafika mbali. Ndio maana nikaona bora nianze kumsupport moja kwa moja mpaka alivyotoka WCB bado nikaendelea kumsupport na namkubali sana mshikaji. Yeah.
Okay, kumekuwepo na sintofahamu sana pale Konde Gang, watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, labda huende ikawa usimamizi sio mzuri, wengine wanasema kwamba Harmonize hana washauri wazuri, hakuna management nzuri, na ndio maana inaonekana kama vile kudhorota ama kuelekea kufa mara baada ya wasanii waliokuwepo pale kuondoka. Yani mpaka sasa hivi wamebaki wawili, tunamzungumzia Ibra pamoja na Harmonize mwenyewe, na bado pia Ibra alionekana kutokupewa airtime licha ya juzi kutoa kazi zake na kuendelea kufanya vizuri pia, na umeonyesha pia kuposti kuonyeshana kwamba vile Chinga amerudi tena tena, amerudi kwa kishindo na magoma mengi makali. Hili la Harmonize ama Konde Gang kwa ujumla kuzungumziwa kwamba hakuna ule utaratibu mzuri ama hakuna management nzuri, unalionaje ukiwa kama shabiki namba moja wa Harmonize?
Management ya Konde Gang iko strong sana na iko vizuri sana. Yani mtu anaongea hivyo anakuwa anaongea tu kwa sababu hajui kinachoendelea ndani ya, lakini management imesimama, iko strong. Na kama swala kutoka wasanii hawajaanza kutoka Konde Gang, kila sehemu wasanii wametoka, hata kwa WCB wasanii wametoka, ukienda Kings Music wasanii wametoka, ushinaelewa. Kwa hiyo hakuna swala geni, swala kusema wasanii wametoka. Sisi tunachoangalia madubwana, ngoma zinatoka, ngoma kali. Ngoma zinawafikia watu, ngoma zinatufikia, ngoma kali nini, madubwana yanatoka kama unavyoona hivyo, masingo geni manini. Kwa hiyo mambo yanaendelea kama kawaida ndugu yangu. Hao wanaongea hivyo, wanaongea tu kwa sababu hawajui kinachoendelea.
Tembo anasema kwamba mpaka sasa hivi hakuna ngoma ambayo imeifikia Single Again kwa mwaka huu wote 2023, na amewaambia bwana, kama mtu ambaye anaweza aende TikTok.
Aende TikTok. Mwanangu ndio iko hivyo. Hakuna ngoma ambayo inaifikia Single Again.
Yeah.
Kama ipo basi ndio watuwekee na wenyewe bana, sisi ngoma yetu hapa ina challenge TikTok kadhaa au ina milioni 1. Hakuna. Kwa hiyo Harmonize amewin sasa hivi. Yaani ukiangalia watu wana enjoy na ile ngoma. Huo ndio kweli. Yaani Single Again imeenda sana na watu wana enjoy na ule muziki. Kwa hiyo kwa sasa hivi hao wengine watanengeneka tu, watatoa mangoma yao na nini na nini, lakini hayawezi kufika pale mzee. Yaani kichwa kinawauma, wanaona wafanyeje? Yaani sababu yule jamaa anatoa ngoma kweli zinaiti, lakini ngoma zinaiti Bongo. Umeshaelewa sehemu ambayo unaiti siku zote, sio nataka uiti sehemu ambayo hauiti. Ndio kitu ambacho anakifanya Konde Boy. Ushanaelewa? Ana uwezo wa kuhiti sehemu ambayo haiti.
Umeshaelewa? Kwa anajikuza, anajitanua, mziki unasogea, unaenda mbali. Sasa kama unataka unatoa mangoma bado unaendelea kuiti bongo tu, Kenya, Uganda, Tanzania, Kenya, Uganda, Tanzania, maana yake mziki wako ndo tayari umesha drop. Kwa sababu focus zako zilikuwa kwenda mbele, lakini kuna sehemu umeenda umegota, umeamua kuja tena kuanza upya. Kwa hiyo umesha drop. Umeshaelewa? Lakini Konde anzi upya, kila siku unamwona ana advance, anazidi kusogea, anazidi kusogea, umeshaelewa? Ana hit sehemu ambazo hahiti, anajua huyu yeye ngoma yenyewe single gani amefanya na Ruger ile pale. Ruger hajawahi kufanya collab na msanii yoyote Nigeria. Sio ya kushirikishwa, sio ya kushirikisha. Tokea ameanza mziki hajawahi kufanya collab yoyote. Lakini ndo collab yake ya kwanza amefanya na Harmonize ile pale single again. Na maana amesikiliza, ameona ili dubwana na huyu jamaa anafanya. Acha nifanye naye. Generation yangu iacha tuondoke. Na unaondoka mzee, goma linafanya vizuri. Umeshaelewa?
Lakini no Diamond alikuja naye akasema kwamba Shu ndio ngoma ambayo pia imeenda viral tofauti na ngoma zingine zote. Akawaita watu wengine ni wachambuzi wa mchongo kwamba hawaujui mziki vizuri, na amekuja kuwafundisha wachambuzi wa mchongo kwamba Shu hakuna kama Shu.
Hakuna kama Shu vipi? Yaani hakuna kama Shu kiaje yani mimi sijaelewa hapo. Hakuna.
Yaani ndio ambayo ngoma ina stream nyingi, lakini pia ina views nyingi na inapigwa ma challenge mengi huko duniani, yani sio tu Bongo.
Sio kweli, sio kweli. Si angemjibu, mimi nawajua wale pale watu wa misifa. Angemjibu Konde, angemwambia bana, Shu ina viewers yao au vipi, watu wamefanya challenge TikTok, viewers yao hapa wamezidi hiyo 500,000 yako. Lakini mbona hawajafanya hivyo? Hamna kitu. Na ngoma hata kama ikiiti huko haijaiti bongo bado hamna kitu. Sisi tunataka ufanye kote kote. Yaani unatoa dubwana linaiti bongo na linaiti nje. Huo ndo muziki. Umeshanielewa? Yaani kitu unachokifanya kinapendwa nyumbani, kinapendwa na nje. Kisipendwe nyumbani peke yake na kisipendwe nje peke yake. Fanya kitu ambacho kitaondoka nyumbani na kitaondoka na nje.
Ah, okay.
Ndio kitu kama alichokifanya Harmonize. Sasa ukituambia tu bana nje limeiti, sisi tuna uhakika gani au challenge yenyewe vitu vyenyewe vyote mna copy copy kila siku, mnaiba streams za watu, mnafanya nini? Sisi tuna uhakika gani na vitu ambavyo mnavyoongea? Sio nataka goma liiti tulione du bwana limeiti ile hapa na nje kwetu tunaona watu wanaondoka nalo. Vitu kama hivyo ya.
Kuhusishwa kwa wasanii kuiba views ama kununua views.
Twende Maurusha.
Ili kwa Konde Gang pia nao iliwahi kuhusishwa. Kuna ngoma fulani hivi Harmonize alifanya na Ibra ikapata views za kutosha ndani ya muda mchache sana. Ile rekodi haikuwahi kufikiwa mpaka leo na haikuwa trending. Yani ilikuwa na views nyingi lakini trending haikuwa pale ambapo labda itakiwa iwe namba 1 ama namba 2. Ilichukua time kidogo. Ili swala liliwahi kufanyika pale kwa unavyoielewa Konde Gang na mikakati na jinsi ambavyo ilivyo.
Ile swala limefanyika na limefanyika namna ya kuonesha watu kwamba bana hawa msione wakubwa kupitia views.
Okay.
Umeshaelewa hizi views wanaweza kaziiba tu. Na sisi tunaonesha mfano sasa kwamba views zinafanywa hivi. Ile nyimbo imechukua dakika kadhaa tu mzee na viewers milioni 1 na laki ngapi sijui. Ndani ya sekunde tu kadhaa. Kwa hiyo ndio muonesha watu kwamba hawa jamaa wasiwaendeshe hivyo vitu, mimi navijua vinavyofanywa. Hivyo vitu vinafanywa hivi. Umeshaelewa? Kwa hiyo kweli sio kweli, lakini tunawaaminisha watu kwamba yule jamaa zamani alikuwa anatudanganya. Hivyo vitu vinawezekana tu. Ndani ya lisali moja kufikisha viewers milioni 1 inawezekana. Ndio alichokifanya Harmonize kwa prove wrong.
Ulitoa listi ya ngoma zako ambazo zimebuma 2023. Ulitumia mchakato gani kuzichambua hizo ngoma?
Ngoma gani hizo ambazo nimeposti jana si juzi?
Yeah, zimebuma.
Ngoma zilizobuma miezi hii. Namba 1 Achi, namba 2 Amen, namba 3 Happy Birthday na namba 4 Chapati. Madubwana yamebuma. Yamebuma kweli bana, ngoma si unazo, yamegoma kabisa.
Yamegoma kabisa.
Yaani yule jamaa hawezi kuondoka peke yake sasa hivi kwanza. Mpaka afanye collab, na collab zenyewe ndio hivyo sasa hivi. Zingine anafanya zinagoma, zingine hamna kitu.
Kifupi Simba ameisha.
Ameisha kabisa. Sasa kama mtu anatoa nyimbo 7 inaiti moja,